Malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kuingia robo fainali, si ndio? Na tumeingia wiki iliyopita. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo fainali. Lengo la pili. Hilo ni lengo la ngapi? Tena zungurushieni muelewe. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kwenda robo fainali. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo fainali. Kuhakikisha.
Tumefanikiwa.
Lengo la tatu ni kuongoza kundi. Lazima tuelewane kwa sababu huu msimu tumejiapiza wana Simba tufanye ubaya ubwela na hatuufichi. Yaani ubaya ubwela sisi hatufichi. Jamani wana Yanga mtuelewe. Tumeamua na tena tumeamulia kweli huu msimu. Ubaya ubwela, si ndio? Kwa hiyo ubaya ubwela ili uonekane lazima muone matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama yale jana watu wanalia taifa, yale ndio matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama watu wengine mashabiki wetu wa Simba wanapigwa ngumi. Maanake Yanga sasa hivi mimi naona mashabiki Yanga wamekuwa kama kuluna wale. Kuluna unawajua? Kuluna unawajua? Ni wale wa Kongo wale waliopigwa bunduki wale. Wale wa 170. Hawana tofauti kama wanapiga watu sasa kuluna wale. Kama wanapiga piga watu hapa sikuluna. Wale angekuwa Kongo angepigwa bunduki wote mashabiki wa Yanga. Wote bunduki. Kwa kuwa Tanzania nchi yetu ya amani, tunaishi kwa amani ndio maana, lakini mashabiki wa Yanga wamevuka ugaidi, yani magaidi.
Kuluna kabisa.
Yanga kuluna magaidi, wote wapigaji watu ngumi. Mpira vita, mpira vita, waandishi mpira vita. Play fair, fair play, si ndio? Kwa nini upige watu ngumi? Mashabiki wa Yanga kwenye mechi zetu hawaji. Mimi nimetekwa jana, kitu msokijua. Mimi nimetekwa.
Umetekwa wapi tena?
Mimi nimetekwa.
Ulipelekwa wapi Mandala? Ulipelekwa wapi?
Kuuliza swali, mimi nimetekwa. Mimi nimekata tiketi yangu nikawashangilia Waarabu wenzangu. Mimi si Muhabeshi. Mimi Muhabeshi. Nimekata tiketi 20,000 mimi hapa VIPB, nikakaa niangalia Waarabu wenzangu. Kumbe walishakaa huko kikao kwamba mimi nikionekana tu nisiingie kwenye mechi zao. Nashuka kwenye pikipiki wakanirodi, wakaniingiza kwenye gari yao Noah. Wakaniambia kitu kimoja, tunaomba tiketi yako, wakaangalia 20,000, wakanigia 40,000. Yaani tiketi yangu wakainunua mara ngapi? Mara mbili. Wakanichukua wakanipeleka sehemu kuna kibanda cha kuangalia mpira, kuna full AC ndani. Wakaniambia utakula kila kitu, lakini sisi hatutaki tukuone uwanjani, wataki tukuone ukiojiwa. Kama unabisha kuna media hapa jana ilinioji saa 3:30 na nilificha hiki kitu. Niliojiwa saa 3:30 Taifa. Kama unabisha sikutekwa mimi. Saa 3:30 mimi ndo naachiwa na nikafanya interview usiku, ila niliwadanganya watu wajui nimetoka wapi. Nikipigwa simu na ile media wananiambia wakipiga simu sio mimi, sio si ipo hapa, hii hapa choice nini? We Sport. We Sport ipo, athibitishe. Hajanioji mimi saa 3:30 usiku. Jeff hajanioji mimi saa 3:30 We Sport, saa 3:30 usiku. Amenioji mimi, ila kila akinipigia simu na wananiambia sema unakuja hapo kwenye pikipiki mpaka nitaka kususa, kumbe lengo lao hawaweke. Baadaye nikaenda nikipiga interview, lakini nikasema kitu sikiongei, nitakiongea kesho, si ndio? Kwa hiyo hawajanitaka kunifanyia jambo baya, wameniteka lengo lao mimi nisiangalie mechi yao na wala nisifanyiwe interview. Na kwa shughuli ilivyoisha tu wakaniacha na wakanigia 20,000 tena ya nauli. 60,000 hela tu amenigea, lakini kitendo anachokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini tuzuie sisi mashabiki? Mbona wanakuja kwenye mechi zetu? Kwa nini waje kwenye mechi zetu afu wao tu wanatuzuia? Yanga wameshindwa utani. Kitu msiokijua waandishi, sisi na Yanga ni watani, lakini sisi tunawasaidia Yanga kwa sababu si profile yetu kubwa. Tunafuatania sisi, tunapokuwa watani na sisi tunawabeba. Unatuelewa vizuri? Yaani Yanga sisi tunawapa msaada kujulikana, sisi tunafuatania. Kwa hiyo wanapotukataa sisi, tutarudi kwa watani zetu ambao rasmi ni hali ndio watani zetu sisi, sio Yanga. Yanga sio watani, sio watani si Yanga. Hali ndio watani zetu sisi. Tutarudi kwa watani zetu rasmi. Si wanatukataa? Yanga si wanakuja kutupiga sisi. Tunakataa sisi utani na wao, tunaenda kwa watani zetu kule. Chengine, ukimwona shabiki wa Yanga yoyote sasa hivi anakanyaga uwanja wa Mkapa apigwe pingu. Kwani uwanja wa Mkapa pale mechi gani zinachezwa?
Wewe unanibishia. Mechi gani zinachezwa za kimataifa? Yanga kimataifa yupo. Anafuata nini bwana? Jibu swali. Anafuata nini?
Mwambie naye airport.
Ah, wewe unanibishia mimi. Anafuata nini pale? Yanga ili aende pale, sisi tumsaidie tucheze dabi Simba na Yanga ndo aje pale. La Simba hawezi kuja. Mashabiki wenye kibali kwenda uwanja wa Taifa kuanzia sasa hivi ni Simba peke yake. Sisi ndo tuna kibali cha kwenda pale. Robo fainali sisi tunaenda, na chengine msiokijua, waliong'oa viti ni Yanga walivaa jezi za Simba.
Hapo mjomba umeongea.
Tumefanya uchunguzi expression, tumefanya experiment kitaalamu sasa. Hiyo kitaalamu. Tumefanya uchunguzi, tumegundua mashabiki wa Yanga walivaa jezi za Simba ndio wakang'oa vitu. Kama unabisha, kuna swali nitakuuliza. Wewe unanibishia. Kwa nini Simba ile mechi wang'oe?
Sababu Simba kashinda.
Kwa nini ile mechi Simba ang'oe vita watu wao ndio wameshinda? Swali la kuuliza rais. Kwa nini Simba ang'oe vita wakati wao ndio wameshinda? Kwa nini? Watu walivaa jezi za Simba kuchafua brand ya Simba akang'oa viti. Kwa nini hamwajui watu wanavaa jezi za Simba wanaongelea Simba vibaya? Hamwajui? Umjui Mchome? Mchome mjui? Mchome mjui Mchome? Avaa jezi za Simba. Aende mechi za Yanga. Kwa hiyo kama anaweza kuvaa jezi za Simba, watashindwa kuvaa washabiki wa Yanga 100 jezi za Simba akavunja viti. Yanga hii ndio mmevunja viti, mmeng'oa viti. Wao sio sisi. Sisi hatuwezi kuvunja viti kwa sababu mechi sisi tulishinda. Tushagundua sisi janja yao, na sisi hatulipizi mabaya. Sisi tuna elimu. Washabiki wa Simba wote una elimu ndogo form 4. Simba wote tumesoma. Ukiwa na elimu ya darasa la 7 nenda Yanga. Simba wote si form 4.
Mjomba atakupiga.
Wote si form 4. Jamani, Simba hautaki kuwa na elimu ndogo. Tumesoma, tuna high degree kila mshabiki wa Simba. Degree, high degree. Kitaalamu wewe hujui. Uende shule. Watakuwa uende shule. Yeah. Kwa shukrani.
Yanga wameshaanza tena mambo yao.
Yanga nini?
Wameshaanza mambo yao tena.
Yeah.
Yaani kumenona sana.
Kila ni kitu cha hovyo na kinapaswa kukemewa, vitu vya hovyo. Basi tubaki pale pale, tunawasamehe kwa sababu wenye akili ni wawili. Wakikubali wenye akili ni wawili, kesi haifungwi.
Kwa hiki ambacho mmekifanya K, ni dhahiri kwamba Simba ndio giant kwenye michuano hii.
Unauliza makofi polisi, naona uzembe kibada, anaanguka bila upepo. Yaani maembe kibada umekaa tu muda wote anadondoka bila upepo. Sasa wewe unafikiri kuna giant mwingine ni nani? Yaani antajie. Tajie.
Wanajipanga mwakani.
Au hata awe na jikisi. Tumehamia mwakani. Gusa achia baki NBC.
Ukanda ule wa watani zenu wao wanasema kwamba sasa wametoka kule na nguvu yao kubwa wanarudisha.
Sasa hivi wanasemaje kwanza?
Wanasema nguvu yao kubwa wanarudisha kwenye ligi.
Wamehamia kwenye ligi.